Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Pwani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyengeta Simfukwe. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Philip Mpango amewataka wakuu wa mikoa pamoja na makatibu tawala wa mikoa kuzingatia maadili na nidhamu katika maeneo yao ya kazi. Makamu wa Rais ameyasema hayo wakati akifungua mafunzo ya uongozi kwa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa yaliyofanyika katika shule ya uongozi Mwalimu Nyerere iliyopo Kibaha mkoani Pwani. Pia makamu wa rais amewataka viongozi wa mikoa kuongeza jitihada kuiwezesha sekta binafsi ili iweze kukua, kushamiri na kuzalisha ajira kwa kuwekeza vivutio na mazingira mazuri ya uwekezaji.
Nasisitiza waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, mzingatie maadili na nidhamu katika maeneo ya kazi. Hakikisheni wakati wote mnaonesha picha nzuri na ya mfano kwa wengine. Zingatieni kuongoza na kutenda kwa njia shirikishi, na ni lazima wakati wote mtafute njia bora ya kuwashirikisha wengine ili msingi wa uongozi na utendaji wenu uegemee zaidi kuleta maendeleo kwa wananchi. Ongezeni jitihada kuiwezesha sekta binafsi katika mikoa yenu ili iweze kukua, kushamiri na kuzalisha ajira kwa kuweka vivutio na mazingira mazuri ya uwekezaji, ikiwemo huko kwenye ardhi huko, hata kuwasikiliza tu. Kwa naomba tena tuache kuikumbuka sekta binafsi pale tu mikoa yetu inapohitaji kuwezeshwa kwenye shughuli mbalimbali za kimkoa, lakini tuifanye sekta binafsi kuwa mshirika muhimu katika shughuli zote za maendeleo. Maudhui ya mada zote zitakazowasilishwa yana lengo la kuboresha maeneo mahususi katika utendaji wa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa. Na sababu yake ni kuwa yapo mapungufu kadhaa ambayo yanajitokeza, lakini zaidi yapo pia malalamiko kutoka kwa wananchi katika mikoa mnayoiongoza. Sasa nitapenda kutoa mifano ya baadhi ya matukio. Moja ni kutokuzingatia mipaka ya kiutendaji kati ya wakuu wa mikoa na makatibu tawala wenu, ambacho ni kinyume na sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Na hili linatokea sana upande wa matumizi ya fedha. Baadhi ya wakuu wa mikoa nao wanataka wawe maafisa masuuli, ambayo si sawa. Lakini pili, tunaona kushindwa kudhibiti uvujaji wa siri za serikali, na hasa wakati huu wa utandawazi na maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Mambo ambayo hatakiwi kutoka tunayakuta kwenye mitandao. Lakini tatu, wakati mwingine tunaona mahusiano mabaya kati yenu na watumishi walio chini yenu. Sio wengi, lakini saa nyingine tunaona ubabe, bahati mbaya sana hata unyanyasaji wa kingono, upendeleo katika mchakato wa upandishaji vyeo na kadhalika.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Angellah Kairuki amesema mafunzo hayo yamelenga kuwajengea viongozi hao uwezo wa kuongoza na kusimamia wananchi, fedha na rasilimali zingine muhimu za taifa.
Malengo ya mafunzo haya ni pamoja na kuwajengea viongozi hawa uwezo wa kuongoza na kusimamia watu, kusimamia fedha, lakini vile vile rasilimali nyingine muhimu, kuwajengea uwezo wa kuwa viongozi wenye maamuzi ya kimkakati, pamoja na kuwajengea uwezo Katika masuala muhimu yanayohusu utekelezaji wa majukumu yao. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ili kuweza kufikia malengo hayo, tumeweza kuandaa takriban jumla ya mada 20 ambazo zitawasilishwa kutoka kwa watoa mada wabobezi na ambao wana uzoefu wa serikali pamoja na sekta binafsi. Mada hizi zitajikita katika masuala ya uongozi pamoja na usimamizi wa rasilimali zilizopo katika maeneo yao. Yatahusu pia miongozo na taratibu mbalimbali kuhusiana na taratibu za utendaji kazi serikalini, lakini vile vile masuala muhimu ya usimamizi wa miradi na ushirikishwaji wa sekta binafsi na haswa katika kukuza uchumi.
Niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.